Anayesema kuwa magavana wetu hawana vipawa vingine mbali na uongozi basi atakuwa amenoa. Uhalisia kuhusu hali hii ulidhihirika pale gavana wa Kiambu William Kabogo alipoonyesha kipawa chake cha riadha kwa kutimua vumbi baada ya kuwasha moto shehena ya pombe huko Thika. Shehena hiyo ilikuwa inachomwa kwa kutumia mafuta ya petroli, ilikuwa zaidi ya tani 1 ya pombe haramu inayoaminika kutoka katika kiwanda kimoja katika eneo hilo. Haya yanajiri wakati ambapo gavana Kabogo amethibitisha kwamba watu 6 wamepoteza maisha yao kutokana na maumivu ambayo huenda yamesababishwa na ukosefu wa pombe.
Level 5 hospital in Thika, 14 of them are ready and waiting to be able to deal with what we call withdrawal symptoms. We received 10 people yesterday. Unfortunately, we lost 4, and we are continuing to encourage Kenyans. If you know anyone who is suffering, please do not laugh at them. Do not stay away from them thinking that they have a problem because they have fits or their conversions. Please bring them to these hospitals and we shall take care of them.